Ni Dr. Gilbert Shanga, party leader wa the Equitable Party TEP, Tusawazishe. Hapa leo tuko Mwivona Ward, tunasajili, tunaendelea kusajili members kwa chama, na leo tumebahatika kupata walinzi, leaders wa bodaboda ya Emuhaya yote. Shughuli ya ORPP wameingiza mambo ya kusajili kwa chama. Unasajili ukitumia simu yako mwenyewe. Hiyo ndio ya kumaanisha unapeana consent so that watu wasikuweke tu kwa chama ingine bila wewe kujua. Saa hii ukiuliza watu huko chama gani, anaweza fikiria ako chama fulani. Ukimwangalia, tuangalie kwa hiyo simu yako, anapata ako kwa chama yenye hakujiweka huko, hata ajui nani alipelekwa huko namna gani. Lakini sasa hivi kuna sheria inasema unasajili mtu kwa simu yake kwa kubonyeza hiyo *509#, unafata mwelekezo, una register kwa ORPP, alafu unarudia tena.
Chairman wa Goodwill Stage. Leo nimefurahi sana, nimesajiliwa kwa chama ya TEP. Tumeongeleshwa, tukasikia, tumeona utofauti sana kwa na vyama zingine. So sisi kama watu Vihiga tulikuwa kidogo tumebaki kwa giza, tulibaki kama mayatima. Ile chama zingine tulikuwa nazo nyumbani zote zilienda, so tulikuwa ni wasiwasi sana. So tumefurahi sana leo wakati mheshimiwa alikama hapo na hii kujenga hii chama yetu ya nyumbani, imekuwa ni kitu ya maana sana. So na tuna matumaini kwamba ndio kutusaidia sisi kama wana bodaboda.
Kwa majina waniite Shere Hamisi, sekretari wa bodaboda, ambapo tunalinda watoto karibu watoto 400, na tumefurahi kwa siku ya leo kuitwa kwa kujumuika hapa uwanjani. Gilbert ametueleza mambo mingi na umanufaa wa TEP, ambapo tukiangalia sana hii TEP imetuletea kitu kama itakuwa inasaidia watoto ambapo wako yatima.
Ha?